So yeah.
Watu wanasema kwenye nafasi ambayo umekaa wewe kwamba ni mpenzi wa mtu ambaye unafanya naye kazi, pengine inaweza ikaja kuwa shida sana kwako kama ukiachana naye na kuendelea kufanya kazi hilo eneo. Ushawahi hata kuimagine siku moja kwamba ikitokea mimi nimeamua, tumeshindwa kurekebisha, tumeachana, kazi yako itakuwa ngumu kiasi gani?
Maisha yana both sides kama ilivyo biashara. Kuna upande wa faida na upande wa hasara. Hasara zipo, kusema za ukweli. Ukishachanganya kazi na mapenzi siku zote kunakuwa kuna complications.
Mapenzi na
Hapa yenyewe tunapata tabu sana when it comes to vitu vya ofisi kuvitofautisha na vitu vya mapenzi.
mapenzi.
Na niseme tu he is so matured because mimi this is my first experience to be honest. Sijai kudate na mtu maarufu. Sijai kudate na mtu wa hadhi yake, kaliba yake. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi ambavyo vimenisaidia kuona kwamba kwenye muziki kumbe tunahitaji hiki na kwenye mapenzi yetu tunahitaji hiki. Kwa hiyo I've learned kwa sababu yeye ameshapitia vitu vingi, ameshapitia makofi mengi. So siku zote kuna struggle. Ukishachanganya mapenzi na kazi siku zote kuna struggle. Siombei kuachana, lakini ikitokea kuachana I do believe I'll be strong enough to survive, na pia nina watu wengi sana wanaoni support ambao they are wise, watanishauri vizuri nisiende na emotions.
Ambao ni wise pia.
Kwa sababu kuna muda mtu unakaa unawaza, ah, mimi nikiachana na Diamond itabidi nifanye hivi, and my people are like, no, we are not gonna do that. We are gonna do this. We are gonna stick to the plan. And when you calm down, it makes a lot of sense. Kwa siombei, lakini Mwenyezi Mungu atulinde, ila ikitokea sasa mmeachana, then by that time nahisi mimi na watu wangu waliokuwa karibu kama tulivyoweza kulihandle hili, maana mwanzo kipindi naanza nayo watu walisema utaweza, utakufa wewe. Unamtaka mwanaume anayetakiwa na kila mtu huyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo kwangu, imeniongezea.